Kilimo kisichozingatia matumizi ya kemikali, bidhaa zake zinatajwa kushika nafasi za juu katika soko ikilinganishwa na mazao yanayotumia mbolea za viwandani. Mradi wa AGRI-CONNECT unaohusisha mazao ya bustani ukilenga kumsaidia kijana na mwanamke, unawashauri wakulima kugeukia kilimo hai ili kulinda afya zao na kuongeza pato la taifa. Daniel Kalimbi ni mkurugenzi wa programu ya Kibowavi, anataja vitu asilia ambavyo vinasaidia kuua wadudu katika mazao haswa katika kilimo hai.
Tumeona kwamba tuwahamasishe hawa vijana kilimo hai ambacho hata kipindi cha nyuma huko mkiangalia watu pia walikuwa wanatumia hizi bidhaa asilia au tuseme mazao asilia. Mfano kama ndulele. Ndulele unaweza ukaichakata, kuna mkojo wa sungura, kuna nani ya katani, maji maji ya katani na vitu mbalimbali na pilipili. Zote hizi zinatumika kuwaua hawa wadudu ambao wanaathiri haya mazao ya horticulture. Kwa hiyo unaweza kutumia hii na unaweza kutumia na imeonekana vizuri kabisa. Na bei ya vitu ambavyo sasa hivi ni organic au vimelimwa kwa kilimo hai, ni bei yake pia ni nzuri. Lakini tunajaribu kuwaomba wadau na serikali. Tunashukuru Mheshimiwa Waziri wa Kilimo amelipigia kelele sana sasa hivi kuhakikisha kwamba tuwekeze nguvu kubwa katika swala la kilimo hai, kitu ambacho kinasaidia sana. Na vijana wameona wameweza kutengeneza mbolea ya asili, lakini kuna viuatilifu vya asili vyote wameweza kuuza, wameuza kwa bei nzuri. Hata kipindi cha 88 na 77 kule wameuza mizigo mingi sana, na kama umeshaona hapo, na vinakwenda na vinatumika, na wao wenyewe pia wanavifanyia kazi mashambani, si kwamba tu wanatengeneza, na wenyewe ni wakulima. Kwa hiyo wana vitu vya kutoa ushuhuda pasipokuwa na shaka.
Vipi kuhusu changamoto za masoko?
Changamoto ya masoko kubwa ipo, kwanza bidhaa yako kama sio bora, hiyo ni mojawapo. Lakini pia wengi wao unakuta wana mahala ambapo wanazalishia hizo bidhaa, kwa hiyo zinakuwa zinakosa ubora. Kwa hiyo kwa kuwa na sehemu hizi centers ambazo vituo ambavyo tumevijenga, kwanza vinaweza kuongezea thamani bidhaa yao wanaoitengeneza na kuhakikisha kwamba inakuwa na ubora zaidi. Lakini pia kama hakuna bei nzuri wakati huo, viwe vya baridi, viwe vimekaushwa, vimesindikwa, kuna cold storage tumetengeneza sehemu ya kuhifadhia vitu kukaa kwa ubaridi muda mrefu. Vile ambavyo ni vikavu bado unaweza ukavitunza sehemu yake na vikakaa muda mrefu tu. Kuna kipindi kunakuwa na scarcity labda ya chakula, ukosefu labda wa hizi mboga za majani. Kuna misimu tunakausha kwa sababu kuna solar dry, lakini pia wanapaki. Kwa hiyo ni rahisi pia kipindi ambako kuna uhaba tunawafundisha wakulima wetu ndio watumie pia hizi sasa ambazo zimekaushwa na zimekaa vizuri kuweza kuziuza ili kuongeza mzunguko wa kipesa.
Wapo wanufaika wa mradi huu wa AGRI-CONNECT. Nini wanaeleza juu ya mradi huu?
Mradi wa AGRI-CONNECT umenisaidia vitu vingi sana. Cha kwanza, nilikuwa sina elimu juu ya kilimo cha mboga mboga na matunda. Hakika kwa sababu walikuwa wananiandaa wenyewe ili nije kuwa mkubwa kusaidia watu wengine. Kwa walichokifanya ni nini? Walifanya kwanza waniivishe elimu zaidi juu ya kilimo cha mboga mboga na matunda. Kwa walinipa elimu ya mboga mboga na matunda ili nikitoka hapa niwe na uhakika ninapokwenda kwa wakulima nijue nini ninachokifanya.
Kwanza kabisa ambacho nimekipata kutoka AGRI-CONNECT kwenye mradi mdogo wa HELVETAS kwenye watekelezaji wadau ambao ni Kibowavi. Moja, nimepata elimu ya kilimo ambayo mradi umeweza kunipatia bure. Nimewezeshwa kupata 50% ya wazo langu la biashara ambao nilikuwa nimeandika ambao ni pembejeo ya kilimo. Lakini tatu, kikubwa zaidi nimetengenezewa connection kwa maana ya masoko ya product ambazo nazifanya. Nimepata sponsor ya kukutana na watu ambao ni wakubwa kwenye nchi hii. Kupitia wao nimeweza kutengeneza connection kubwa karibia nchi nzima kupitia AGRI-CONNECT. Kama kijana inanisaidia sana.
Mradi huu tumeweza kunufaika vitu vingi. Mojawapo ya hivyo vitu ni kupewa maarifa katika kilimo cha mazao ya bustani, lakini pia kufundishwa namna bora ya kilimo kwa kufuata kanuni bora 10 ambazo zinatuongoza katika sekta ya kilimo. Lakini kingine pia tumejifunza masuala ya kilimo hai au kilimo kisichozingatia matumizi ya kemikali na kuzingatia masuala kamili ya kimasoko, ambapo kwenye upande wa kilimo hai tumeweza kufundishwa namna nzuri ya utengenezaji wa mbolea za kilimo hai ambazo tunazitengeneza kutokana na malighafi rafiki kabisa zinazopatikana kwenye mazingira yetu.
Wito wangu kwa vijana kuhusiana na sekta ya kilimo ni kuwa wasione kilimo ni utumwa, wala wasione kilimo ni mtu wa mwisho kabisa ambaye amekosa nini anachotakiwa kufanya. Kwa sasa kilimo ni sekta kubwa ambayo inachangia kwanza kwa pato la taifa kwa zaidi ya 60%. Sasa vijana waichukulie nafasi ya kwa sasa ya kuwa kilimo ni nafasi kubwa ya wao kuweza kujiajiri na kuweza kufanya mambo makubwa zaidi kwenye uchumi ukilinganisha na nafasi zingine ambazo wao wanaziona kwao ni muhimu. Hivyo wanaweza kujiajiri kwenye kilimo kama vile ambavyo sisi tumeweza kujiajiri kwenye kilimo cha mazao ya bustani ambayo ni yanatoka ndani ya muda mfupi na yanahitajika zaidi kila siku. Hivyo nawashauri ya kuwa wasione kilimo ni utumwa.
AGRI-CONNECT ni mradi unaotarajiwa kukamilika mwaka 2024, huku wasimamizi wake wakijipambanua kuwaacha wanawake na vijana katika uzalishaji bora na uchumi ulio bora. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu Facebook, Twitter na Instagram. Kwa niaba ya Frank Buliro, mimi ni Zaituni Mkwama wa Daily News Digital.